Inakuwa vipi na kuaje mwanafamilia Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Juma Lokole pamoja na mwanadada Zuchu na Diamond Platnumz. Ukisikia vita ni vita, basi ndo hii ya Juma Lokole na Zuchu. Juma Lokole na Zuchu kiukweli hawa watu ni hawapendani kutoka moyoni. Hawa watu bwana ni hawapatani ile really. Na kama nilivyokuambia kwamba leo Diamond Platnumz bwana ameweza kumposti Zuchu na kumwandikia maneno mazito ya mahaba ambako ameweza kumsifia kweli kweli kwamba anamthamini, anampenda na hakuna mwanamke yoyote ambaye ashawahi kuwa na Diamond Platnumz alafu Diamond akampenda kama ambavyo Diamond akampenda Zuchu. Na amemwandikia hapa vitu mbalimbali ambapo anasema lile neno mtamu kama nini ama mzuri kama nini ama nakupenda kama nini, ile nini ambayo upendo, uzuri, utamu na thamani yake imepitiliza hadi haielezeki, basi ndo wewe Zuchu kwangu. Wengi niliwahi kuwa nao, lakini hajatokea aliyewahi kupendwa na mimi zaidi yako. I cannot wait for our big day. Unaniangusha tu kwa kutojua huyu fala anakupenda kiasi gani na kuacha hawa inzi wa mitandaoni kukuendesha kwa kutumia tu vitu vitu kwenye kazi zangu. Maana yake Juma Lokole pia yupo kwenye kundi la inzi ambao Diamond Platnumz bwana kasema wanaomhangaisha Zuchu. Kwamba bwana Diamond anasema Zuchu asiwape nafasi inzi wa mitandaoni kumsumbua kichwa chake. Anasema kwamba hawa hutakiwi kuwajibu wala kuwapa reaction yoyote zaidi ya kuenjoy maisha na kufurahia baraka tulizojaliwa na Mwenyezi Mungu. Happy Valentine Zoo, Happy Valentine nini. Sasa manake Juma Lokole yuko pia humu kwenye hawa inzi, Mange Kimambi yuko kwenye inzi, kina Karima Story wapo kwenye inzi ambao wanamsumbua Zuchu. Na Diamond Platnumz anasema Zuchu asiwape reaction yoyote ile wala kuwajibu cause ni kupoteza tu muda. Anasema kwamba yeye Zuchu anachotakiwa ni kuenjoy maisha na kufurahia baraka ambazo amejaliwa na Mwenyezi Mungu. Unaona bwana. Sasa huyo ni Diamond Platnumz Simba Rama Simba kwa Zuchu akimwandikia Zuchu. Sasa Juma Lokole bwana, watu wengi walitaka kumuona kwenye comment section, lakini Juma Lokole bwana hajaweza kufanya huo upumbavu wakuja kucomment hapa kwa Zuchu kuhusiana na kwa Simba kuhusiana na Zuchu. Na nimepita pia hapa kwa Juma Lokole kuweza kuona kwamba labda ame screenshot ujumbe wa Diamond Platnumz na kuposti, lakini hakuna, amenyamaza kimya azifu kwamba hakuna chochote kilichotokea. Naona bwana amenyamaza kimya na ameposti tu watu wengine, lakini Zuchu hakuna kabisa. Unaona bwana, hakuna kabisa. Kwa ni vita ambayo ipo kati ya Juma Lokole na Zuchu, na vita hii ni nzito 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 balaa. Nitakupitisha hapa kwenye maoni mawili matatu ya watu kwa Diamond Platnumz tuweze kuona anasema nini. Huyu akaja anasema ngoja hapa jamani, na mimi ni comment nimeipenda sana hii. Kwa sababu kwamba aliyeshika simu ya Diamond Platnumz jamani ampokonye. Akasema kwamba kama Simba kaposti mimi ni nani nisimposti wa kwangu. Akasema kwamba he, anasema si ndio hapo sasa. Kwa sababu kwamba wenye pesa wameanza kutuandikia caption ndefu ndefu. Maskini tujipange, mambo mazito haya. Akasema kwamba sio mwandiko wako huu Simba. Kwa sababu kwamba tete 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 te hamjui. Ae, nina furaha kiasi gani? Woi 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 woi, mimi nimependa bwana. Akasema kwamba nasikia baridi. Akasema kwamba ndo hivyo, aumpe heshima Zuchu wetu, anakupenda, anakuthamini, ila una kigeugeu na kuruhusu watu wamshambulie na kumuona kwamba na kumuonea kwamba unaruhusu watu wamshambulie na kumuonea. Tunakuomba wewe na familia yako usimtese tena, upendo utawale. Huyu akaja akasema kwamba anasema he, wambea, yani tunaumbuka kila siku. Kwa sababu kwamba bora kamposte jamani, moyo wangu umetulia, maana nilikuwa na wasiwasi. Yakasema kwamba kaa bado taifa Misukosuko kama Mama Samia anaongoza moja kati ya kiumbe hiki. Huyu akasema pia kwamba huu mwandiko ni wa Zuchu aisee. Huyu akasema kwamba wivu utakuua we mbwa. Kwa sasa kwamba nauza oksijeni jamani, kuna watu leo watakosa pumzi. Huyu akaja akasema pia kwamba anasema mambo mamba turudi baharini. Huyu akaja akasema kwa kweli. Huyu akasema kwamba sijui tuna nyota gani jamani, nachoka mie. Kwa sasa kwamba wo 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 wo, maneno matamu haya. Every woman wish to hear this from his man. Hamani au his man. Huyu akasema kwamba unamdanganya mwenzio Simba. Yani huyu akasema kwamba yani kama ukiangalia hayo maneno mazuri yanaingia kidogo alafu yanakataa. Huyu akaja akasema pia kwamba by the way, ameandika kama ukiangalia hayo maneno vizuri yani kama anaingia kidogo yanakataa. Kwa sababu kwamba haya mlosema apendwi bado hamwamini kuwa Simba hajiwezi. Mlosema Zuchu ndo anajipendekeza, kwani Zuchu ana ubaya gani hata mwanaume asifall in love kwake? Mbona Zuchu ni mzuri pisi haswa, mashallah. Kwa kiasi chake. Acheni uswahili na roho za kishirikina.